Lazima. Kwa hiyo lazima ni muda wako wa kuomba, ni wakati wako wa kutafakari njia zako na maisha yako, ni wakati wako wa kuanza kumsihi Mungu kwamba naomba msamaha. Ni wakati wako wa kusema Mungu, nahitaji neema yako na rehema zako. Ni kweli maisha uliopitia ukitafakari, unaona kwamba hakuna msaada wowote ambao nimeupata kwa Mungu, maana ukiangalia maisha yako hayaeleweki. Lakini ni lini ambapo maisha yako yameenenda katika misingi ya kimungu? Wengi tunataka haki ya Mungu, lakini hatutendi mapenzi ya Mungu. Wengi tunahitaji Mungu tumtumie kama hirizi. Wengi tunamhitaji Mungu wakati wa shida. Wengi tunataka tumtafute Mungu pale tunapopata magumu. Lazima tujue Mungu ni Mungu ambaye anahitaji watu wa kutengeneza uhusiano naye. Anahitaji watu wa kumjua, watu wa kumpenda, kumwamini na kutembea naye usiku na mchana. Maisha ya mwanadamu yeyote asiye na uhusiano na Mungu moja kwa moja na uhusiano na shetani. Maisha ya mwanadamu ambaye hana uhusiano na Mungu, ina maana maisha yake ameshayatoa kama njia ya kutumiwa na giza. Maisha ya mwanadamu ambaye hajaanza kumwamini Mungu, ina maana anatembea kama kipofu njia panda, asiyejua anaelekea wapi. Maisha ya mtu yeyote asiyemwamini Mungu, ina maana imefikia hatua amekata tamaa ya maisha yake mwenyewe, na sasa anaangalia maisha ya watu wengine. Hatima ya mtu ipo pale anapojua ameumbwa na nani na anaelekea wapi. Yesu Kristo alipodhihirishwa ulimwenguni, taarifa zake zilikuja awali kabisa. Soma kile kitabu cha Mathayo 1:21. Tunaona malaika Gabriel anamtokea Yusufu na kumwambia, usimchukie wala usimwache wala usiache kumwoa mke wako Mariamu, maana amepokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na mtoto utamwita jina Yesu, maana yeye ndiye atakayewasamehe watu dhambi zao. Dhambi zako zote usianze kujuta, usianze kujiona mnyonge. Anza kuzitafakari, anza kuzitaja mbele za Mungu. Anza kumwambia Mungu, mimi nimekosa 1 2 3, 1 2 3, naomba msamaha na sitarudia tena. Toba ya kweli ni pale ambapo unaungama dhambi zako, lakini pia na kumsihi Mungu kwamba sitorudia tena, na kumsihi Roho Mtakatifu akutangulie na kutie nguvu na uwezo wa kushinda. Hakuna ushindi nje ya Kristo na hakuna ushindi nje ya Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni, neno hilo alitawalishe ndani ya kichwa chako, na asubuhi ya leo unapoenda kazini, jua utafika salama, jua utafanikiwa, jua utainuliwa. Unachotakiwa kuangalia ni ushindi katika Kristo, ni msamaha katika Kristo, ni nguvu katika Kristo, ni baraka katika Kristo, ni neema katika Kristo. Yale yote ambayo yalikuwa yanakuudhi, yanakutesa, jua yote Yesu alishayamaliza. Soma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Ina maana alichukua madhaifu yako, alichukua kesi zako, na kwa kupigwa kwake wewe umepona. Kwa hiyo acha kujiona mnyonge, usikate tamaa katika maisha, usione kwamba haufai, usione kwamba hauwezi. Ni kweli kuna watu wamekukatisha tamaa, ni kweli kuna watu wanakuumiza, ni kweli kuna watu wanakuambia hauwezi, lakini unaona nini mbele zako? Unapoanza kuona msalaba, unapoanza kumwona Mungu, unapoanza kuona utukufu wake, unapoanza kuona baraka za Mungu, hapo ndipo safari ya maisha yako inaanza rasmi na Mungu anakubariki. Mungu akubariki uingiapo na utokapo. Mungu akubariki uwapo kazini na kwenye biashara. Mungu akubariki ufanyacho chochote kile, akizidishe na kukiongeza. Mungu akupe neema na roho ya kumpenda zaidi. Mungu akupe neema na hekima, maarifa na busara. Mungu akujaze vipawa vya Roho Mtakatifu. Mungu akujaze matunda ya Roho Mtakatifu. Mungu akufungue ufahamu, akupe hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Mungu akufungue ufahamu, akuite, Akuoneshe mambo makubwa usiyoyajua. Kuna wengine wanatamani ndoto zao zianze kuonekana. Kuna wengine wanatamani waanze kuona maono. Kuna wengine wanatamani kuwa watumishi wakubwa, wengine wanatamani kuwa wafanyabiashara, wengine wanatamani kufanya mambo makubwa sana duniani, lakini kila safari wanayoianzisha inaishia njiani. Leo natamka kwa jina la Yesu, Bwana Yesu anyoshe mkono wako. Bwana Yesu anyoshe mkono wake akakusaidie kupitia ishara, miujiza, maajabu, ushindi na uponyaji vitembee na wewe ukashinde zaidi ya kushinda. Mungu wa mbinguni unapomwamini anaweza yote. Leo umebarikiwa, leo umefunguliwa, neema yako iko juu yako, neema ya Yesu iko juu yako na baraka zake ziko juu yako. Unapoenda kazini, unapofanya kitu chochote, maisha yako mkabidhi Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji uniongoze. Mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji uniongoze. Naomba malaika wako watangulie mbele yangu, watakaonifikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao wakatiliwe mbali. Nahitaji nifanye mambo makubwa, nahitaji nikutukuze wewe, nahitaji nitumike kwa ajili ya ufalme wako, nahitaji nitimize mapenzi yako, nahitaji nikutumikie wewe, nahitaji mwili wangu uwe ni dhabihu, niwe ni chombo tu, lakini mfanyakazi awe ni wewe, mtendaji awe ni wewe, anayebariki awe ni wewe, anayeniongoza awe ni wewe. Unapoanza kujua siri za namna ya kutafuta msaada kwa Mungu, namna ya kumtegemea Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako, hapo ndipo hatima yako inakuwa na uhakika. Hapo ndipo maisha yako yanakuwa na uhakika. Hapo ndipo njia za maisha yako zinafunguka. Hapo ndipo mwelekeo wa maisha yako unaanza kuwa salama. Mungu akubariki, Mungu akutangulie, Mungu akujaze nguvu, uweza na mamlaka ya kimungu, akuongoze usiku na mchana, ukafanikiwe sana kupita kawaida, na maisha yako yasirudi chini hata siku moja, yapande juu milele na milele. Umebarikiwa mara moja, umebarikiwa mara mbili, umebarikiwa mara tatu, umebarikiwa mara nne, umebarikiwa mara tano, umebarikiwa mara sita, umebarikiwa mara ya saba, umebarikiwa mara ya nane. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni akushushie baraka na neema. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.